Karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Ilikuwa ni mguu ponye eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, kwenye hafla moja ya mazishi yaliyokuwa yamehudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Vijana wasiojulikana walizua vurugu wakiwarushia mawe na kuwafurusha waombolezaji, hali ambayo ilimlazimu Gachagua kuchana mbuga pamoja na wandani wake ambao walikuwa wameandamana naye. Magari ya Gachagua na ya wengine yaliharibiwa kwenye zogo hilo. Kufikia sasa haijabainika vijana hawa walitumwa na nani, ingawa wandani wa Gachagua wanadai ni viongozi serikalini katika njama ya kumhangaisha kisiasa. Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
We ndũkamake.
Aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alikuwa jukwani akizungumza kwenye mazishi ya Erastus Nduati eneo bunge la Limuru, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria, na ghafla bin vu ibada hii ya mazishi ikisambaratika mara moja, biwi la simanzi likiongezeka hata zaidi. Ikawa ni mguu niponye kwa kila mmoja, akiwemo Gachagua na wandani wake, wote wakiondoka mbio baada ya vijana kuingia hapa na kuleta vurugu. Gachagua akiingia kwenye gari lake huku viti vikionekana hewani vikipepea, magari haya yote yakivamiwa. Baada ya purukushani hii, mazishi yaliyokuwa yametulia yalisalia hivi. Wakati huu wote jeneza la marehemu Erastus likiwa limesalia upweke, wakati waombolezaji walikuwa wakitafuta pa kujificha. Gari la Gachagua likisalia hivi, yakiwemo ya waheshimiwa walioandamana naye, baadhi wakisalia na majeraha mabaya. Haijabainika vyema vijana hawa walikuwa wametoka wapi au kutumwa na nani, ingawa wandani wa Gachagua wadai ni viongozi walio serikalini waliofanya mpango wa kumvamia Gachagua, baadhi wakidai njama hii ilipangwa na mbunge wa Limuru John Kirago.
Hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe.
Wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana.
What we have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya.
Hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida.
So wasipokomesha haya kutakuwa na shida.
Hata hivyo, Kirago amekana madai hayo.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa, kwani hii sikuwa nimejipanga.
Vyombo vya usalama vimesema kuwa vimeanza uchunguzi wa ni nani aliyehusika kusambaratisha mazishi haya. Daniel Kariuki, KTN News.